Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Hivi Mwasiti ananichukuliaje? Amezima simu. Ha?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment.
Okay. Okay. Umezima simu. Mjanja yeye, si ndio? Okay. Sasa kama unasikiaga mtu anasingiziwa kesi anawekwa ndani, tamtafuta msokoto wa bangi mjinga yule. Ina maana hadi mimi napigwa. Eh? Ananichukuliaje? Ananiweza. Sasa hata kama angekuwa amepata shida sangeniambia mapema. Kwa unajikuta mjanja wewe. Yaani tunakubaliana, mimi nishapiga vitu vyangu hapa sielewi. Unanizimia simu. Sasa labda kijiji hiki uhame. Unanipiga mpaka mimi? Askari. Hey, hauogopi hata cheo changu? Sawa, ukisikia mtu anasingiziwa kesi ni vitu kama hivi. Huyu naona hajawahi kusikia ile historia kwamba askari ukimuuzi, in case mtu akikaa barabarani na gari lake, hata kama plate number tayari ishalipiwa, shughuli utakuwa nayo. Sawa. Nakupigia mara mwisho kama upatikani, kinachoenda kukukuta. Sio kila anaenda jela wote wanahatia, ni kama wapuuzi kama wenyewe. Okay. Patikani. Sawa. Tutakutana kwenye game.
Mpaka saizi kweli.
Si hata ameweka wapi simu? Huyu mwanaume ananitania. Hebu ngoja kwanza.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Ibrahimu. Ibrahimu.
Mgeni kaja.
Hanga kufananisha omba have lau.
Mgeni kaja.
Eh.
Ibrahimu Midole.
Ah! Wewe kweli unanijua vizuri, tena unanijua kindakindaki.
Za masiku.
Za masiku bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bin alamin. Vipi wewe?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Uonekani?
Ah, labda sasa hivi nataka nitumie Carolite. Mimi nipo. Ah, unajua mimi nilikuwa zangu South Africa. Ah, South Africa nilipotoka huku kwenye hichi kijiji hichi kwa South Africa miaka mingi. Ila kurudi kwangu mimi nimerudi kwa ajili ya msiba wa kakaangu. Nadhani nyinyi mlizika huko eh?
Tulizika ndio maana hata hatukukuona kabisa kwenye msiba marehemu kakako.
Kweli, unajua kule bwana South Africa kule migration walinisumbua ndani ya mwaka mmoja hivi. Mimi kuja huko sababu kule mimi kuna mambo mengi na vitu vingi navifanya kule South Africa. Ah, sasa ndio wameniruhusu mwaka huu. Kwa hiyo nilipokuja nikaifikia Ilala pale, Ilala nikajipanga nikasema nije huku nyumbani kwangu sababu huku ndo nilipozaliwa, ndo niliposoma, ndo kila kitu mimi huku. Sinaelewa. Ah, yani hivyo. Kwa hiyo mimi nipo tena nipo sana huku. Nipo huko. Sasa kumebadilika sana huu mji. Sio kijiji tena, sasa kumekuwa town.
Hivi kaka Ibrahimu, unakumbuka, yani nikikumbuka zile, nikiangalia zile picha tu za mimi na dada yangu, yani nikiziangalia tu nakumbuka enzi zile wakati tunacheza nakuita Midole, Midole. Hivi mpaka leo bado unajua kucheza kweli kaka zile nani, unajua kucheza cheza kweli?
Halo. Ehe, wewe mwanaume mpaka saa hizi. Eh? Napiga simu zangu upokei. Unaniweka mimi kama mdoli hapa ndani, si ndio?
Sikiliza.
Sio nisikilize, nikusikilize nini? Yaani toka ulivyoondoka mpaka saa hizi jamani kweli.
Mke wangu, nilikwambia nakufanyia surprise. Shona bwana, haya mambo ya serikali.
Mambo ya serikali? Mambo ya serikali yanaenda vipi na familia yangu? Yaani wewe ushinde kujali familia yako eti kisa mambo ya serikali. Hivi kweli? Na umetoka tu hata sijui umeenda wapi, umeelekea wapi? Yaani
Sikia bwana, usinisumbue, usinisumbue.
Aha, kwa mimi nakusumbua eh? Mimi nakusumbua leo hii. Yaani naomba ufanye haraka urudi. Halafu hiyo surprise sijui surprise umeniambia si surprise. Surprise gani ambayo unaenda kufanya mimi mke wako sijui? Sio nisubiri, nisubiri nini? Nataka mimi nijue surprise gani ambayo unaifanya toka ulivyotoka mpaka saa hizi.
Mimi niko busy mambo ya serikali, usinisumbue bwana.
Ah! Sasa hivi niko vizuri.
Ah, ulikuwa unacheza cheza vizuri. Hey! Hebu cheza tuone.
Tulia sasa. Sio kitambo ketu kwa wadogo.
Hey!
Midole, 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 midole. Sise sisemwe mwana imama imbembe kanga. Mwana ingutala mwana mama imbuna mandule ndakata mandule nzangata. Gwang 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 gwang. Tube balepo. Apa apa tube tube tube. Tube balepo. Apa apa tube tube. Mama Prita. Prita nagam. Mama Prita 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 Prita. Au!
Nikajua umesahau.
Sahau. Naomba kofia yangu
Madole. Hujakuwa tu bado?
Ah, nimekuwa. Sasa vipi? Sasa umenona? Umenona sana.
Hiyo nini?
Hii michezo ya kizamani. Nakumbuka zamani nikiwa huku, nakumbuka zamani. Sasa vipi, jimbo liko wazi?
Hujakuwa tu bado.
Sijakuwa. Mimi sijakuwa.
Bado hujakuwa jamani.
Bwana mimi sijakuwa vipi? Haya nini?
Sharubu.
Eh?
Sharubu.
Sharubu eh? Na hizi Sasa sijakuwa wapi?
ndefu.
Wakati miti alishakuwa mtu mzima. Hmm?
Una vituko wewe.
Hamna, ndo nilivyo, ila nitakutafuta tuongee zaidi. Haya.
Hujakuwa tu wewe.
Nitakuwa na wewe.
Ah. Ah. Watu midole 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 kaingia kwenye mji wake kitu.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
We mjumbe, hapo hapo ishia. Nisubiri hapo hapo.
Ah, faza. Hii njia kweli na baraka na neema hii. Huu mguu nimetoka nyumbani kwako. Kule nimemkuta mdogo wako. Ah, katoka, nikaona haina shida. Nikapita pita nikasema niteremkie njia ya mtoni kama unavyojua mvua zimenyesha nyesha, mtoto na umetanuka au nikaona ndo vizuri kabisa uongozi unaanzia hapo. Nikavuka naelekea kwa diwani nipite na wananchi wangu. Nakutana na wewe. Umeona bwana?
Hapa nikuulize. Kwa ujumbe gani ulikuwa nao? Eh? Hivi wewe kazi yako unaijua? Wewe kama mjumbe, kazi yako ya ujumbe unaijua? Eh? Sina kuuliza wewe. Mdogo wangu alikuja kwao kushtaki swala la kupiga la mgambo la mgambo. Eh? Ulifanyia kazi hilo swala? Ulifanyia kazi kama mjumbe? Eh? Unaifanyia kazi gani wewe mjumbe na ongea na wewe? Eh? Au kazi ya kuzoa madaftari kama mwanafunzi wa darasa 7? Hem, niambie mjumbe Mwana Isaya ulokosa vibaya. Kazi yako unaijua wewe Mwana Isaya nakuuliza? Macho yamekutoka kama bana na mlango. Isitoshe, juzi tu mdogo wangu kapigwa tena na mtu. Alivyopigwa kaja kwako kushtakia. Kuna kitu gani ambacho ulifanya katika maamuzi yako? Kuna maamuzi yote ulifanya? Kazi ndio hiyo kuzoa madaftari kama mwanafunzi wa shule. Ah, una taayo mwanamume. Yaani una haya mjumbe, si mwana mjumbe gani wewe? Yaani tulipokuchagua sisi tufumba macho.
Sasa umeamua kutoka na serikali sasa, si ndio?
Hiyo serikali ya kwako wewe. Serikali ipi labda? Wewe mwana Isaya usiojua vibaya kwa serikali ipi labda? Hiyo serikali inaitokana mimi serikali ipi? Wewe unatembea na daftari kama mwanafunzi wa shule? Tena mwanafunzi wa darasa la 7 anayekabia kumaliza mtihani. Hem, niambie. Wewe kama mjumbe, mambo mangapi yanapita hapa mtaani? Ina maana huyajui? Mbona hayafanyii kazi?
Kwa hiyo mama kunizalilisha, si ndio?
Sio nakuzalisha mimi naongea hivi ninavyokuambia. Nilikuwa huko napita pita zangu nikamwona Chake Chake na mapolisi. Wanapita nyumba hadi nyumba kunitafutia huyo mtu alionipigia mdogo wangu.
Umemkuta Chake Chake na nani?
Na maaskari.
Kwa hiyo Chake Chake kama kufanya kazi na unusu mimi, si ndio?
Kwa sababu wewe iwezi.
Huyu Chake Chake mbona anaingilia majukumu yangu? Kazi ya kuingia nyumba kwa nyumba sasa kwangu mimi yeye anamhusu nini? Hey. Chake Chake. Odi. Chake Chake. Odi wenyewe. Eh bwana, eh. Hivyo yupo hayupo? Chake Chake. Ah, yaani wewe unanyamazia na mkeo anaamua kunyamazia, si ndio? Eh bwana. Eh. Bwana. Ah. Unaninyamazia. Chake Chake. Unanisikia? Sasa ni huyu yupo hayupo?
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.